Nikwambie jambo, liko jambo linakaribia kutokea katika nchi hii. Nirudie tena kama hujanisikia. Liko jambo linakaribia kutokea katika nchi hii. Jambo ambalo kila mwenye macho atatokwa na machozi na kila mwenye masikio atawashwa. Natenda jambo jipya Tanzania, asema Bwana wa majeshi. Narudia tena, natenda jambo jipya Tanzania, asema Bwana wa majeshi. Kila mwenye macho atatokwa na machozi na mwenye masikio atawashwa, maana mimi nitumae watu nimewatuma. Ria marabate rabakapasitete rabababasipepe yambarbarasekilele rabakapatetelele ya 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 ya. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Samsoni akawaambia wazazi wake, nimepata mke kwa Wafilisti. Wakamwambia, acha we mtoto, ni kwa vile hakuna binti wa Kiebrania ndiyo maana unakwenda kuoa kwa Wafilisti. Biblia inasema hapo pembeni, lakini jambo hili liliruhusiwa na Mungu ili ajilipize kisasi kwa ajili ya adui zake. Familia yake hawamwelewi, lakini jambo hili limeruhusiwa na Mungu ili alipize kisasi kwa ajili ya adui. Baba na mama wanashauri, hashauriki Samson, lakini jambo hili ndilo amepakwa mafuta tangu tumboni mwa mama yake asinyolewe. Kumbe jambo lenyewe halikubaliki na wazazi. Akaenda Timna mpaka akaangukia mikononi mwa Delila, akanyolewa nywele mpaka akawekwa ndani ya hekalu kusaga ngano. Ikafika ile siku, kumbe hesabu ya Mungu lifanyike jambo mpaka afike kwenye zile nguzo mbili zinazolitegemeza hekalu la Mungu Dagon. Kiumbe wa zamani aliishi. Na ndio maana kuna watu wengine una ujasiri si wa kawaida, mpaka una ujasiri mpaka wewe unajishangaa. Alafu sasa unaulizwa, huyu Elia wewe? Hapana. Huyu Yeremia wewe? Hapana. Huyu nabii yule? Hapana. Wewe ni Kristo? Hapana. Sasa wewe nani? Kusema kweli, niwaambie ukweli, yaani mimi nikikaa hivi naona kama nikiomba, naona kama nimeibeba dunia mkononi. Sio kama umeibeba, ndio umebeba. Jukumu lako ni kuibeba dunia. Haleluya! Jukumu lako ni kuibeba dunia. Sasa wewe ni jitu la mbinguni limetua humu ndani, lina maelekezo ya mbinguni, na ndio maana wewe unashangaa mipango tu inatiririka mpaka unaikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango hii, mipango, andika hiyo mipango. Ile mipango iandike, inawezekana sio wa kuitimiza wewe. Ukiandika hiyo mipango utampa mtu mwingine, mwingine akiitimiza mtanyanyuka wote pamoja, maana sote ni timu moja, timu ya walioitwa kwa ajili ya kuitikisa dunia, kwa ajili ya kugeuza falme za dunia ziwe za mwana kondoo na za Kristo wake. Mimi sifi mpaka nimalize kazi. Mimi sifi, nimegoma. Mimi nimegoma na wewe umegoma kufa. Na hujagoma kwa sababu una mgomo. Umetengenezwa, ipo kazi. Kuna mume anakusubiri mahali, kuna biashara inakusubiri mahali, Kuna kampuni inakusubiri mahali, kuna nafasi inakusubiri mahali. Wapigane wanavyoweza kupigana, wakushambulie wanavyoweza, wapange mipango wanavyoweza, watume majambazi wanavyoweza, walete fitina wanavyoweza, wakudhalau wanavyoweza. Yeye aliyeianza kazi njema ndani yako ataikamilisha. Waache wazungumze, waache wazungumze, maana Yesu anasema sikumsikiliza mwanadamu, maana nilijua yatokayo ndani ya mwanadamu, lakini mimi najishuhudia nafsi yangu kwamba nimetumwa na Baba. Na wewe waache waseme, waache wakuzomee, waache wakuaibishe, waache wakuite majina wanayopenda, waache wakuaibishe, lakini wewe simama. Umetengenezwa kwa ajili ya kazi, na kazi imeanza kwenye ulimwengu wa rohoni sasa hivi. Unguruma kama unavyoweza. Haleluya! Kwa sababu wao si wanataka kukuaibisha, wanawaza ukiaibika ndio umeshindwa. Wanawaza wakikuzomea ndio imeshindikana. Wanawaza wakikuwekea vikwazo ndio tuma jambazi unavyoweza, vunja ndoa kama unavyoweza, singizia kama unavyoweza, utaniona na sepa tu, na kwenda tu, na kwenda tu, wala makosa yangu hayawezi yakanitenga na mapenzi ya Bwana. Sasa nimetambua sio yaliyo chini, sio njaa, sio mauti, sio uchi, sio wenye mamlaka wanaoweza kunitenga na mapenzi ya Bwana. Aliyenituma ana nguvu kuliko wanaoshindana mimi. Yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Ni lazima niimalize kazi yake yeye aliyenituma, kama vile Yesu alivyotumwa na mimi nimetumwa ulimwenguni. Natenda kazi masaa 24 kama ambavyo Mungu Baba anatenda kazi. Hata nikiwa nimelala natenda kazi, hata nikiwa natembea natenda kazi, hata nikiwa bungeni natenda kazi, hata nikiwa nazungumza natenda kazi, hata ukiwa unaongea unatenda kazi, hata ukiwa unalia unatenda kazi. Umetengenezwa kwa ajili ya kazi maalum. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu piga mkono wako kifuani, sema mimi, mimi, mimi. Sema mimi ni kiumbe wa mbinguni. Rudia tena, mimi ni kiumbe wa mbinguni. Sema huyu ni mtu wa zamani, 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 mtu wa zamani. Kiapakaratetesi. Yeah! Uko hapa, lakini uwepo wako tu hapa, liko jambo ndilo linalonifanya mimi niendelee kuwa kama nilivyo, lakini wewe haujui. Uwepo wako tu duniani ndio unaoifanya Tanzania iwe kama ilivyo. Wewe umetumwa kwa ajili ya kusudi maalum. Unapotembea kuna kishindo kinasikika rohoni. Unapotembea kuna watu wanaangamia, kuna mashetani wanateketea. Na amuru kuanzia sasa Mungu akudhihirishe katika ndoto, katika maono, kwa unabii. Dhihirika, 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 dhihirika.